Good morning.
Good morning.
And asante sana. I arrived here last Monday
Nilifika hapa Jumatatu iliyopita
and immediately you made me feel like a friend.
na mara moja mlinifanya nikajisikia kuwa rafiki yenu.
Yesterday, you gave me your banana beer.
Jana mlinipa pombe ya mbege.
And now I am Tanzanian.
Na sasa mimi ni Mtanzania, Mchaga.
In Scotland, we have whiskey.
Huko Scotland tuna whisky.
In Tanzania, you have something better.
Tanzania mna kitu kizuri zaidi, mbege.
Yesterday, you gave me banana beer and I feel Tanzanian.
Jana mlinipa pombe ya mbege na najisikia kuwa ni Mtanzania.
Today, the Holy Spirit gives us the best wine.
Na leo Roho Mtakatifu ametupa best wine au pombe njema.
He gives us the wine of the grace of our Lord Jesus Christ.
Roho Mtakatifu ametupa divai ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
And this new wine makes me your brother.
Na hii divai njema imenifanya mimi kuwa ndugu yenu.
And it makes you my brothers and sisters.
Na hivyo imewafanya ninyi kuwa kaka zangu na ndugu zangu.
We thank God today for the birthday of the church.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kuzaliwa kanisa.
And we can sing happy birthday to our church.
Na tunaweza kuimba happy birthday kwa kanisa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear church. Birthday to you. Sante.
And tomorrow I return home to Great Britain and to Scotland.
Na kesho ninarudi Uingereza na Scotland.
But I take the faith of the people of Tanzania in my suitcase and my heart,
Na ninachukua zawadi ya imani ya watu wa Tanzania katika begi langu, lakini pia moyoni mwangu.
so that the spirit of the Christians in Tanzania can become the spirit of the church in Scotland.
Hivyo kwamba roho ya waamini imani ya waamini wa Tanzania inaweza pia kuwa imani ya watu wa Scotland.
I will never forget Tanzania.
Sintakaa nisahau Tanzania kamwe.
You will always be in my heart and my prayers.
Daima mtakuwa moyoni mwangu na katika sala zangu.
I have asked Bishop Ludwig Joseph to come and stay with me in the winter.
Nimemwomba Askofu Ludovick Joseph Minde anitembelee na kukaa nami kwa muda.
And he said, well, just for 1 week.
Akasema nitafika kwa wiki moja.
And I look forward to inviting him to Scotland and you with him.
Ninatarajia kumwalika Scotland pamoja nanyi pia mtaalikwa.
I hope I will see you someday in Scotland.
Ninaamini ya kwamba siku zijazo nitawaona huko Scotland pia.
And I will give you some whiskey.
Na huko nitawapa pia whisky, pombe ya kienyeji ya kule kwao.
And I hope Even more to come back to Tanzania
Na ninatumaini kuja tena Tanzania siku za mbeleni
to enjoy your beer and your faith.
ili niweze kufurahia mbege na imani yenu.
Father Evans, Father Innocent, Father Gaspo, dear sisters, brothers and sisters, Amani e Asante sana.
Padre Evans, Padre Innocent, Padre Gasto, watawa na waamini wote, amani iwe kwenu, asanteni sana.
God bless you all.
Mungu awabariki ninyi nyote.